Ya Young Africans, napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Young Africans katika siku muhimu ya leo hii ambapo tunafanya tukio lingine la kihistoria. Leo hii ndugu zangu, tumekuja na jambo letu moja tu, ni kuweza kutambua, kuziona na kuzishuhudia jezi zetu mpya za msimu wetu mpya wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara wa msimu wa 2021. Napenda nichukue nafasi hii kwanza kuwaomba radhi wanachama, wapenzi na mashabiki kwamba tumechelewa kidogo, takriban kama wiki mbili, na wote mnafahamu majanga ambayo yametokea kidunia, kwa hiyo tulikuwa hatuna jinsi ya kuweza kuwaisha hizi jezi, lakini si tatizo kwa sababu jezi zimefika na zipo. Kwa hiyo ningependa niwaombe washabiki wa Young Africans, wapenzi na wanachama wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanazipata hizi jezi na wazivae. Kitendo cha kwamba kwenyewe kununua jezi kwa wingi na kila mtu awe na ya nyumbani na ya ugenini, ni kwamba na sisi tunakuwa tunatoa tafu kwa timu yetu ya Yanga, kwa sababu unapokuwa unanunua jezi nyingi, unaponunua jezi za Yanga ni kwamba unazidi kupata nafasi ya kuichangia klabu yako Young Africans na hivyo kuleta maendeleo katika klabu yako ya Young Africans. Lakini sambamba na hilo, ni waombe wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans wanunue jezi katika maeneo ambayo wataelezwa, maeneo ambayo wenzetu wa GSM watatueleza tutapata wapi. Hapo ndipo wakanunua hizo jezi, kwa sababu tumejua kuna jezi ambazo ni feki zinakuwepo mtaani. Kwa ukinunua kule ni kwamba unazidi kupunguza kipato kwa klabu yako Young Africans. Lakini ningetoa wito sasa kwa vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama, kwa maana wenzetu wa TRA, wenzetu wa polisi, wenzetu wa usalama wa taifa, wenzetu wa TAKUKURU, kwamba tusaidie. Mwaka jana tumepata matatizo mengi ya kukuta feki ziko nyingi, lakini tunaomba safari hii wasimame kidete kuhakikisha kwamba wanapambana na wale watu ambao wanakuwa wanaleta jezi feki hapa nchini. Lakini sambamba na hilo ni kuwaomba wapenzi, washabiki, wanachama wa klabu ya Young Africans, watakapoona kuna mtu anauza jezi tofauti na ambavyo tumekuwa tumezieleza, basi tunaomba waweze kutoa taarifa ili sisi tuweze tukachukua hatua za kisheria dhidi ya watu wao. Young Africans tunataka safari tuweke historia ya kupambana na watu wote ambao wanatoa jezi feki. Kwa hiyo ningependa kabla sijamalizia hapo niseme kwamba jamani, nawaombeni ndugu zangu washabiki, wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africans muweze kuhakikisha kwamba mnapata jezi hizi ili muweze kuhakikisha kwamba timu yenu inakwenda vizuri. Lakini mwisho kabisa ni kwamba napenda niwaambie wanachama wetu, washabiki wetu na wapenzi wetu kwamba tumesajili vizuri, tuna kikosi imara, tuna kikosi kilicho bora, tuna kikosi chenye ushindani, tuna kikosi ambacho kimedhamiria kuchukua ubingwa wa Tanzania. Kwa hiyo jezi hizi na kikosi chetu vinaendana sambamba. Kwa hiyo tunaomba tujitokeze uwanjani, tushangilie timu yetu. Tuna mechi Jumapili na tuna mechi zingine zinazofuata. Kwa hiyo ningependa niwaombe muwe mnaingia uwanjani kwa wingi na mshangilie timu yenu. Ni kikosi ambacho kinakupa matokeo wakati wowote. Kwa hiyo matokeo ya draw ya juzi ni mwanzo, lakini tunakwenda vizuri na tuna uhakika kwamba kuanzia Jumapili tutazidi kutoa furaha kwa washabiki wetu. Baada ya kusema hayo, nichukue nafasi hii kusema tena kwamba nawashukuru na nawaomba watu wajitokeze kuweza kununua jezi hizi ambazo leo tunajizindua katika historia ya kipekee.
Sina maneno mengi ya kusema, yote yameshasemwa na kaka zangu, lakini kikubwa ambacho nataka nikigusie ni kwamba kila mwaka tutatengeneza jezi yenye concept. Hatutengenezi jezi ili mradi tuwe na kijani na njano. Tunatengeneza concept behind hiyo jezi. Kuna sababu sahihi ya kufanya jezi. Design lazima iwe na concept. Tunafahamu kwamba Yanga ni timu ya wananchi, si ndivyo? Kwa maana hiyo sasa, design ya ile jezi inaendana na wananchi, inaendana na culture ya Kiafrika, inaendana na culture ya Kitanzania. Kakaangu, baba yangu Mzee Tarimba amegusia zile rangi zetu zile ambazo zitasimamia uendeshaji wa nchi yetu, na sisi pia rangi hizo tunazisimamia kuendesha klabu yetu. Kwa hivyo jezi zetu ziko based kwenye option tatu. Option ya kwanza ni jezi ya nyumbani, option ya pili ni jezi ya ugenini, na option ya tatu ni third kit ambayo tunaita third kit kwa maana ya kwamba itakuwa ni mbadala wa hizi jezi za nyumbani na ugenini. So leo tuko tayari kuzindua jezi mbili, ya nyumbani na ya ugenini, na baadaye tutazindua jezi ya tatu ambayo ni third kit. Nisingependa kuchukua muda mrefu sana kuzungumza, mengi yameshazungumzwa. Namuomba nimwalike makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, twende pale tukazindue jezi zetu, na waandishi muwe tayari sasa kupokea picha hii ya kwanza official kutoka kwenye klabu ya Yanga inayohusiana na jezi zetu.